Elimu kodi tafuta kule, lakini inakwenda mbele moja kwa moja kwa mlinda mlango Patrick Montali. Kati ya Fountain Gate dhidi ya Mashujaa FC, nani ambaye anakwenda kuchukua alama tatu?
Vikosi vya wachezaji timu ya leo siku ya leo.
Ni jambo la kusubiri na kuona timu zote zikipambana kwa ajili ya kujinasua mkiani mwa ligi kuu ya NBC msimu huu 2025-26.
Fountain Gate, golikipa ni jezi nambari 18 Fadhili Kisunga, jezi nambari 15 Derrick Mukombozi, jezi nambari 7 McDonald Obasi, jezi nambari 8 Eli Mokono, jezi nambari 11 Ismail Aziz Kada, jezi nambari 20 Jimson Steven Maluke, jezi namba 23 Obina Awara, jezi namba 30 Henry David.
Fountain Gate wakiwa katika nafasi ya 10 wakiwa na alama zao 29, lakini Mashujaa wenyewe wakiwa nafasi ya 12 alama ni 27. Kama watashinda watakuwa wamechumpa zaidi mbele ya Fountain Gate, lakini kama Fountain Gate watashinda, lakini watakuwa wamejiweka sehemu zaidi salama, unaweza kusema namna hiyo. Radio Bas kinara mabao katika kikosi cha Fountain Gate akiwa na mabao 6, lakini Elimu Kono ndiye ambaye amewekwa mbele kule kuhakikisha kabisa mambo yanakuwa shwari. 45 za kipindi cha kwanza. Karibu sana uwanja wa Black Rhino hapa Karatu mkoani Arusha. Fountain Gate dhidi ya Mashujaa FC, ligi kuu ya NBC raundi ya 28, raundi ya lala salama inakwenda hiyo. Nani ambaye ataondoka na alama tatu? Tushuhudie hizi hapa. Elimu Kono tafuta kule, lakini inakwenda mbele moja kwa moja kwa mlinda mlango Patrick Montali. Haya, jaribisha kwa Shabani Mgunda bure kabisa. Hadi alipoweka ndani, gonga kichwa namna gani kwenda kukosa kule. Elimu Kono namna gani, ni goal kick. Cheza michezo 10 tu msimu huu hadi huu ni wa 11. Haya, Hashim Kindemile huyo hapo. Mchezo wake wa 11. Kindemile Hashim Kindemile. Henry David mpira umempalia. Nyanyuliwa mali nzuri huko, lakini anaweka na namna gani kule ya kambani. Yes. Anaweka kambani. Super sub. Anaukwamisha mpira kambani. Hussein Mihambo. Super sub. Kwenda kumpongeza mwalimu wake kwamba aliweka bao nje. Anawatanguliza Mashujaa FC. Sijui itakuwaje. Fountain Gate katizama mpira ambao kama ulikuwa una madhara hivi, mlinda mlango akajipendekeza ye mwenyewe akiushuhudia ukienda kambani. Hiyo hapo Hussein akiukwamisha mpira kambani. Sasa ni zamu ya Fountain Gate kuchomoa. Ambia mlichomoa Lake Tanganyika na huu sawazisheni na hili hapa, kwenda kuweka kiti ambao ana alama 29. Karihe pigwa kikoi kwa Derrick Mkombo, safi sana ile. Naam, dakika 90 zimekamilika uwanja Black Rhino. Fountain Gate wakiloa nyumbani, wakipoteza nyumbani mchezo muhimu, wakipoteza nyumbani mchezo muhimu.